Sana kwa kuwa nasi Zinduka Online TV. Leo tutaelezea vyakula bora ambavyo vinaongeza nguvu za kiume. Chakula cha kwanza kabisa ambacho tutakwenda kukielezea ni boga. Kama unavyoliona hapo, boga unatakiwa ule na kokwa zake. Ndani ya boga kuna madini ya zinki ambayo hutengeneza chemical testosterone, na kemikali hii inapokuwa ndani ya mwili wa mwanamme unasababisha mwili wake uwe imara katika lile tendo la ndoa. Na pia tukenda chakula cha upande wa pili, tunaangalia tikiti maji. Watu wengi wanakuwa wanakula tikiti maji bila ya kujua tikiti maji kwamba linaongeza nguvu za kiume. Na tikiti maji hilo unatakiwa ule pamoja na kokwa zake, unapelekea msukumo wa damu uwe imara na mishipa kujaa damu. Na chakula chengine tutaelezea ni ndizi. Unapokula ndizi hii hupelekea tendo la ndoa kuwa imara, kwa sababu ndani ya ndizi kunapatikana vitamini B ambayo hii hupa nguvu mwili wakati wa lile tendo la ndoa kuwa imara. Na chakula chengine tutaelezea kuhusu njugu, tende na mbata. Vyakula hivi vinakuwa vina protini na unapata kitu amino acid ambayo husaidia kuweka uzuri mfumo wa damu na kupelekea tendo la ndoa kuwa imara. Kingine ni kitunguu saumu ambacho ndani ya kitunguu saumu kina kitu kinaitwa allicin, ambacho kitu hichi hupelekea mzunguko wa damu kuwa mzuri na pia kwenye mfumo wa uzazi kuimarika na pia kuyayusha mafuta mafuta ambayo yamo kwenye mishipa, itasababisha damu ipite kwa wingi. Kama mfano vitunda ambavyo vinaitwa blueberry. Hivi ni vitunda ambavyo vinasaidia kukuza nguvu ya kiume ambayo ndani yake kuna virutubisho vinavyoimarisha mishipa ya damu na pia kuimarisha mzunguko mzuri wa damu katika mwili. Blueberry ndani yake kuna kuwa na fiber. Hizi fiber ambazo husaidia katika kuyayusha mafuta, mfano cholesterol imeganda ndani ya mishipa na kuyaondoa ili mfumo wa damu uwe mzuri katika kuzunguka sehemu zote za mwili. Na pia wa samaki au tunaita wadudu kama chaza, nao pia hupelekea tendo la ndoa kuwa imara, kwa sababu ndani ya chaza kunapatikana madini ya zinki ambayo haya hutumika kutengeneza homoni tunaita testosterone, na pia homoni hizi hupelekea nguvu kuwa imara. Athari ya homoni hawa au tunaita chemical hii ikipungua, na wewe unakuwa mwanamme nguvu zinapungua na pia unakuwa huhisi hamu ya lile tendo la ndoa. Lakini zinapozalishwa kwa wingi au unapokula vyakula aina hii kwa wingi, unapelekea testosterone kuwa juu, na wakiwa juu unaongezeka tendo la ndoa kuwa imara. Na vitu vya mwisho ambavyo natakiwa kuelewa ni vitu gani ambavyo vinapelekea hii mara nyingi kupungua tendo la ndoa. Kitu cha mwanzo, kutokuwa na mzunguko mzuri wa damu, na kitu cha pili, kutokuwa na kiwango cha kutosha hii chemical ya testosterone tunaita homoni, na pia kitu cha tatu, kupungua kwa protini mwilini. Asante kwa kuwa nasi Zinduka Online TV. Usisahau kusubscribe na kulike.